Maneno ya Mungu natoa kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu yanasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Bwana Yesu asifiwe. Sikieni e nchi, tega sikio. Anasema sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena. Mbingu anaiambia itege sikio, lakini anaendelea anasema, sikia e nchi, wewe na mimi sasa, Bwana amenena. Anaendelea mbele anasema, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Anaendelea anasema, ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikirii. Mstari wa 4 anasema, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana Mungu, wamemdharau yeye aliye mtakatifu Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo la leo nimekiita uasi. Bwana Yesu asifiwe. Samani sana, mimi ni mtu ambaye ni mdogo tuseme, na wakati mwingine unaweza ukawa unanizidi elimu, ukanizidi nafasi ulio nayo, lakini tunapofika kwenye neno la Mungu, kinachotembea ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, najua kuna watu ambao mumeenda mbali zaidi, kuna watu ambao mna nafasi zenu, kuna watu ambao mna elimu zenu. Sikatai. Hapa tunaita sasa elimu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema sikia e nchi, sikia e mbingu, tega sikio e nchi. Nimewalisha watoto wangu na kuwalea, nao wameniasi. Anasema bora ng'ombe amjua bwana wake, punda ajua kibanda cha bwana wake, lakini watu wa Mungu wamemwasi. Bwana Yesu asifiwe. Uasi ni nini? Uasi ni tendo la kwenda kinyume na jinsi ambavyo imekusudiwa. Mmepanga kitu pengine kwenye kundi la watu, ukajiondoa kwenye kile kitu ambacho mmekipanga, ukaenda tofauti na jinsi mlivyokubaliana. Maana yake umejitenga nao. Kama umejitenga nao, umetengeneza kutokuelewana kati ya wewe na wale ambao mlikubaliana. Sasa kwenye kitabu cha Isaya anatukumbusha. Umeshawahi kusikia pengine hili somo mahala pengine, na mimi naendelea kukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapofikia hatua ya kusema maneno hayo, kutulinganisha sisi na mnyama ambaye Mungu amemuumba ili tumtawale. Wanyama wanaotambaa, wanaotembea, wanyama wanaoishi porini na tunaowafuga, tuwatawale sisi. Lakini ametufananisha, anasema bora punda ajua kibanda cha Anajua kibanda cha bwana wake, ng'ombe anamjua bwana wake. Kuna wafugaji wengi humu mmo. Unapoenda nyumbani, ng'ombe akisikia harufu yako lazima atoe ishara ya kwamba umeingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu mna mbwa mmefuga kwa nia nzuri kwamba ndio walinzi wa miji yenu. Mnapoingia getini lazima usikie ishara, lazima yeye kwanza atoe ishara kwamba anayeingia ni mtu aliyenifuga. Ndivyo Isaya anataka tuwe, tumheshimu Mungu, tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Halo, tumtumikie Mungu katika roho na kweli, tumwimbie Mungu katika roho na kweli, tuifanye kazi ya Mungu kama ilivyokusudiwa. Tutaendelea kuona mbele zaidi. Unaweza ukawa unaimba kumbe ni kelele mbele za Mungu. Unaweza ukawa unahubiri kumbe ni kelele mbele za Mungu. Unaweza ukawa unafanya huduma kumbe Mungu hataielewi kwa sababu haujatengeneza mawasiliano, hujatengeneza mahusiano kati ya wewe na Mungu. Ukisoma Amosi pale chapa nasema, niondoleeni kelele za vinanda vyenu, nyimbo zenu sitaki kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwimbaji. Unapoimba, kabla ya kuimba, tengeneza mahusiano kati ya wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahubiri yanapoanza yanaanza vizuri vizuri, mnashangilia, lakini mnapoelekea mwishoni mwishoni watu wachukia. Na mimi napenda uchukie ili mwisho wa siku twende wote mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mahubiri niliyasikia mwaka 95 mpaka leo yako kwenye bendi kwa sababu yaliniingia. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anatukumbusha tusije kanisani kama mazoea, tusiimbe kama mazoea, tusisali kama ilivyo utaratibu. Hizo nyakati zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nyakati zimeisha. Amen. Ukisoma Isaya 29 amesema, ole wao watu wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao na matendo yao yamo gizani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kanisani wote ni watakatifu. Tena ukimgusa mtu ukamkanyaga kwambia pole. Ukimpiga labda pengine kwa kumuonea, anaweza akasema bana, umepiga sababu la kulia, nigeuzie la kushoto nipige. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niwaambie watumishi wa Mungu, mcheni na kuomba. Ujaribu kutembelea kumbi za starehe. Tena ikiwezekana, mchungaji, nenda hata bichi uone anayoendelea. Sio kwamba wanaofanya kule yale mambo sio waumini, ni waumini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika hatua Yesu akaenda ukana makahaba. Amen. Anatafuta kondoo aliyepotea. Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi. Injili lazima ihubiriwe. Injili iletayo wokovu lazima ihubiriwe. Injili lazima iokoe. Injili lazima ipone. Ndio maana Isaya anasema watu wangu wameniasi. Bwana Yesu asifiwe. Anachohitaji Isaya ni kutengeneza mahusiano kati ya wewe na Mungu. Anachohitaji Isaya kwa Amen. Kwa nyakati hizi tulizonazo ni kutengeneza mawasiliano wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike. Tengeneza mahusiano wewe na Mungu. Wanakuwa wajitahidi kutunga nyimbo, lakini nyimbo wanatunga wanakuwa tafsiri wao haiwahusu, inawahusu waumini. Kuna mahala popote kwa hivyo anasema hatuko tena chini ya sheria, kwa maana tunaye Yesu. Na wakati mwingine sasa mtu mwingine anamwambia, anakuambia hey, kila mwanadamu na mapungufu yake, ushindwe. Hatukuumba sisi na mapungufu. Mtu mwingine anakuambia hey, Mungu angalie mwili, anaangalia roho. Hakuna. Hiyo roho iko kwenye nini?
Anasema mwili ni hekalu la Mungu. Ukiliharibu umeliharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ndio nikatoa mfano ibada ya kwanza kwamba kulikuwa na ndege mwewe na kobe. Mwewe alialikwa harusini. Harusi ya mwewe ilikuwa inafanyikia angani. Mwewe kwa upendo wake aliokuwa nao na kobe, akaona si vyema kwenda peke yake. Akasema, rafiki yangu, nitafanya juu chini, wewe usherehekee hiyo sherehe. Akamfanyia jinsi alivyotaka yeye, akatengeneza gundi, akamtengenezea manyoya. Kweli kobe akapata nafasi ya kupaa, lakini mkutano ule, ile sherehe haikuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri sherehe ilivyoendelea, jua linawaka, anakunywa chai. Mwisho wa siku gundi naanza sasa kuyeyuka. Manyoya yalivyoisha, kobe akaanguka chini. Alivyoanguka chini akasambaa. Kwa hiyo ikawa ni kazi sasa kwa mwewe kuja kukusanya vipande, kuviunganisha unganisha ili kobe sasa aanze kusurvive. Ndio maana kobe unaona jinsi alivyo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano una maana gani? Huduma ya Mungu tusiwachie watu baadhi kwamba wewe haikuhusu. Jione inakuhusu. Jione wewe ni mwinjilisti, tena ni mwinjilisti mkubwa kwa namna moja au nyingine. Wakati mwingine tunafeli kwa sababu tunaachia wachungaji na wainjilisti peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuihubiri Injili katika roho na kweli. Tuitangaze neno la Mungu katika roho na kweli. Wakati mwingine wanakuwa watumia nguvu sana, wachungaji watumia nguvu sana, ni kwa sababu neno bado. Bwana Yesu asifiwe. Vijana leo, Paulo anasema nawaandikia vijana kwa sababu wana nguvu. Vijana leo mko wapi? Vijana wa leo mko wapi? Hizo nguvu zenu mnazipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuna janga kubwa sisi vijana. Tuna janga kubwa katika kufanya kazi ya Mungu. Na shetani anaangalia mbali, ameona vijana ndio taifa la kesho. Kwenye vijana atapata wainjilisti, atapata maaskofu, atapata wachungaji. Kwa anajitahidi kutuminya, anajitahidi kutudhoofisha ili kazi ya Mungu isiende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, kuna mama mmoja anaimbaga kwaya ya uinjilisti. Kuangalia huyo mama, sema yes, mfano wa kuigwa, mfano wa kina Dorcas, wa kina Debora. Mama ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa ambalo tunahitaji kujifunza kutoka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua malezi yetu sisi watoto na wengine wote, bila kupepesa macho, mama ndio mlezi. Bwana Yesu asifiwe. Mama ndiyo mlezi. Yaani wababa sisi tuna asilimia chache sana kwenye kulea. Sasa wazazi wanashangaa tunapobadilika. Kwa nini tunabadilika? Kwa nini tunabadilika? Kwa nini hatufuati mafundisho wanayotufundisha? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Mithali 22 tunasema tuwalee watoto katika njia iwapasao, nao hawataiacha katika dharau. Lakini wanashangaa mtoto anaenda shule vizuri, akitoka chuo sio yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anataka tubadilike. Isaya anataka tubadilike. Tubadilike katika kazi ya Mungu. Usimwonee Mungu haya kuifanya kazi yake. Ukimwonea naye atakuonea siku ile ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia tu, mimi huwaga ni mtu wa mifano.
Kwa kumalizia, baba mmoja na mama mmoja tokea sehemu fulani walipata njaa, kijiji kilipata njaa kijiji. Kwa wale sasa wenye woga, wenye aibu kanisani, ambao tukisema tuimbe jamani, tusifu wao, hii harusi sio yangu. Baba na mama wakatengeneza mpango, tutafanyaje? Chakula hatuna. Akasema mimi najifanya nife, halafu upige kelele, kwa sababu taratibu za kijiji kule chakula kitajaa ndani, alafu akishaandaa mimi ta. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wakamilika, wameenda wamelia, watu wamekusanyika, michango, daftari, kila kitu kikajaa pale, kaburi inaandaliwa, sanda ikaletwa. Mama anamwambia, aenda kumwambia, anakaribia, koa, naogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaendelea kulia, anaendelea kulia, anaenda kumwambia chumbani, bwana karibu anakuja bwana sasa, hebu naogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku baba wa watu alizikwa, akafukiwa, biashara ikawa imeishia hapo. Wewe unaona aibu kutumikia Mungu, wewe unaona biashara huduma haikufai, unaona ya watu wengine, wewe kwako unasubiri kama Thomas aliyesubiri mpaka muone Yesu, kovu za misumari alipo pole. Bwana Yesu